Saba za moto zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne wamejaa macho mbele na nyuma. Amen.
Amen.
Ili tuelewane vizuri, nimejaribu kuweka kichwa ambacho kitasimama na maneno haya. Kichwa hicho kinasema Mungu anataka nini kwetu? Zaidi, Mungu anataka nini kwetu? Umewahi kujiuliza Mungu anataka nini kwako? Ni muhimu kafahamu Mungu anataka nini kwako. Pengine ningeweza kuuliza na kila mtu akaweza kujibu. Kwenye maisha yako unadhani Mungu anataka nini? Halo?
Amen.
Swali linafika. Kwenye maisha yako unadhani Mungu anataka nini? Kwenye maisha yako unadhani Mungu anataka nini? Kwa sababu ukimtafakari Mungu kama Mungu kama alivyo, ana kila kitu. Hana shida kama sisi tulivyo na shida. Yeye hana matatizo kama sisi ambavyo tuna matatizo. Mungu yeye hana. Yeye ni Mungu siku zote ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Tena Biblia inasema yeye ni wa milele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hafananishwi na kitu chochote, hafananishwi na wala hawezi kulinganishwa na chochote, na haiji kutokea. Na ndiye kwa mapenzi yake mwenyewe aliamua kumuumba mwanadamu, kwa mapenzi yake mwenyewe, kwa kuamua kwake mwenyewe akasema tuache nimuumbe Mwangosi na awepo, kwa kuamua kwake.
Amen.
Kwa kuamua kwake mwenyewe akasema namuumba mzee wangu Mwampamba, akaamua Mwampamba akawepo.
Amen.
Tena kwa majira na nyakati anazozitaka yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikawa najiuliza kama Mungu anaweza kuumba vyote na ameumba vitu vingi, si kimoja, vitu vingi. Hata milima tunayoiona ni yeye tu kwa mapenzi yake mwenyewe aliamua niweke mlima. Sisi tunaangalia milima tunashangaa. Hey, huu ndio mlima. Mingine wanadamu wanapanda mpaka wameweka kuwa ni utalii. Kwenda kufika pale mlimani ujitoshe. Na wamejaribu kuipima pima, na sisi barani Afrika tukaonekana tumependelewa kupewapo mlima mrefu kuliko mingine, nao unaitwa Kilimanjaro. Ni Mungu ameamua mwenyewe kwa maslahi yake mwenyewe, kwa uwezo wake mwenyewe akaamua kuweka. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikawa najiuliza swali, sasa Mungu anataka nini kwetu? Anataka nini kama kila kitu anacho, kama chochote kila alicho nacho anacho? Kwetu anataka nini? Kwetu anataka nini? Kwako anataka nini? Anaweza hata kiamua kufuta, anaweza kufuta watu elfu, hana hasara. Hana hasara. Na ndio maana ukienda kwenye kitabu fulani anasemaje? Anasema mpumbavu anayewaza moyoni, anasema hakuna Mungu. Biblia inasema, anasema huyo mtu ni mpumbavu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hatungemuwaza, hatungemsema chochote unachoweza kumsema. Sikiliza, yeye Mungu habadilishwi na neno lako unalomsema nalo. Hatungemtukana tukana tu, ungesema vizuri unavyoweza kusema sema tu, lakini yeye yale maneno yako kwanza hayasikika hata kusikika. Kwa sababu hata kinywa ndiye aliyefikiri kwamba ngoja niumbepo kamdomo kawepo na kaulimi kawepo na kanini kawepo, alafu akaipo akitazama akasema hey, aka kamtu kamependeza, aka ndio nilikuwa nakatafuta.
Amen.
Na ndipo Biblia inasema akakaachia kwenye bustani ya nini? Ya Edeni. Bwana Asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nachotaka, nataka tuende pamoja tukiwa tuna maana gani? Tukiwa maana hauwezi kuwa mwombaji bila kufahamu wewe uko upande wa nani, na huyo ulioko upande huo ana nguvu kwa kiwango gani, yukoje? Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nikawa najiuliza swali kwamba Mungu sasa anataka nini? Aise, wakati natafakari namna hiyo, nikapata majibu kwamba Mungu anapotaka. Nimesoma vitabu vingi, nikakuta hivi, Mungu anachotaka kwetu tumsujudie, tumwabudu, tumpe heshima. Anatafuta watu ambao watakuwa wakiinama na malaika na makerubi wakisema, mtakatifu, mtakatifu, tunajua kazi zako, tunajua heshima yako, tunajua ukubwa wako, wewe unaishi milele. Ndio anaowatafuta. Si kwamba Mungu, maana saa nyingine tunajivuna kwa sababu tunakuja kanisani, kwa sababu tunakuja humu kwenye ibada hizi tunazokutana. Bahati mbaya tumepeana na vyeo, nazo saa nyingine vinatupa kakiburi fulani, tunafikiri hicho ndicho Mungu anachotaka. Sikiliza niwaambie watoto wa Mungu, tukifika hapa, Mungu anachotakiwa kukiona kutoka kwenye mioyo ya ndani, anatakiwa kuona tunasujudu tukimwambia mtakatifu, mtakatifu, Baba Bwana wetu